Goalkeeper Joel Mutakubwa amejitangulizia mwenyewe, nafasi sana nzuri sana ile, gol maridadi kabisa naliweka kwenye nyavu. Godfrey Lwesibaya amejitangulizia nzuri sana ile, anawaambia njoni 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 njoni, na anaonyesha style ile ya kucheza kama ya kuwapotezea hivi. Godfrey Lwesibaya anaipiga nyavu za juu, ilipigwa ndefu ile, akaweka tu kwenye kifua, akajitangulizia moja, akawazidi kasi mabeki wa Yanga, na kipa alishasogea mbele, akaipiga kwenye kona kule wanakotaga mbayuayu juu kabisa, wakitangulia Express kupata goli. Benchi zima likasimama kushangilia kwamba sasa wanalipa kisasi. Kigundu Chiza Martin, Martin Chiza ameweka nzuri ndani ile kwa Mutyaba Mzamir, Mzamir Mutyaba, Mzamiru Mutyaba anaiandikia Express goli la pili. Alikuwa anapinduka pinduka tu kutafuta namna kuweka goli la pili, akiwa ameinamisha sura kwa huzuni. Ramadhani Kabwili haamini nini Chiza. Unaona zuri Express. Lwesibaya captain wa Lusimbi natolewa nje mpira ule na Saidi Juma Ali Makapu. Lwesibaya kaianza karibu tu pale, kaiomba kwa mbele, ameipata nafasi ilikuwa Lwesibaya, anaikunja ndani kule Kambale, goli la tatu. Eric Kenzo Kambale anaisukumiza ile nyavuni moja kwa moja na kuwapatia Express goli la tatu. Sasa kile kisasi chao wamekilipa na kilipa hapa. Eric Kenzo Kambale amejitusha moja kwa moja, mpira ukienda kwenye nyavu na kupishana na goalkeeper. Alikunja ile maridadi Lwesibaya, mfungaji wa goli la kwanza, wakati akitoa assist kwa Kambale. Si tu kwamba Yanga huenda wasiingie nusu fainali, lakini huenda wakaondoka kwenye hatua hii kwa fedhea. Omari Chibada kaamua kuibadili upande kabisa huko kumtafuta Kiondo. Mashoto kaitumbukiza nzuri ndani kule, bado inazagazaga. Tafanya nini? Tafuta nafasi ya kupiga, ameitoa nje kwanza kwa Ngala, kairusha chini naye kwa boxer, ananyosha shuti lile. Paul Godfrey Nyang'anyo anamwita boxer, umbali wa kutosha tu ule, kakunjuka shuti lile linakwenda moja kwa moja nyavuni. Pengine alikuwa hajapata nafasi tu, sasa akaipata, kaonyesha kwamba na yeye msuli umo. Alirudisha chini ile kwa Kwangala, Kwangala akamwambia chukua hiyo hapo. Paul Godfrey, lile shuti kama ni uchaguzi basi ni ule ambapo hakuna mgombea mwingine, kwa linapita bila kupingwa, moja kwa moja bila kuguswa na mtu. Shuti la Paul Godfrey Nyang'anyo akimwita boxer linapita bila kupingwa mpaka kwenye nyavu. Yanga akipata goli moja.